Nitakupiga, nitakufinyanga finyanga huyo huyo mwanao.
Na mpendwa mtazamaji wa WNT Media, leo ni siku nyingine ambayo tumefika moja kwa moja na tukiwa na exclusive interview na Mzee Majanga. Wengi wao wamezoea kumuona katika movie mbalimbali akiwa amecheza na star wasanii wakubwa wakiwemo Mzee Msisiri, Hemedi na wasanii wengine kama kina Juma Nature. WNT Media baada ya kusikia taarifa zake kutokana na changamoto ya maradhi, tuliona kwamba ni vyema tumtembelee huyu mzee, na hapa tulipo ni nyumbani kwake. Kulia kwangu ndiye Mzee Majanga ambaye unamuona, lakini kushoto kwangu tuko na dada yake ambaye anamuuguza. Sasa naomba tuende moja kwa moja kwenye mahojiano, tukianza na dada yake ambaye anamuuguza Mzee Majanga. Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo baba?
Jambo kabisa. Kwanza pole na kuuguzana.
Asante sana baba, shukrani.
Tulipokea taarifa Mzee Majanga ana changamoto ya kiafya. Wewe changamoto gani ambazo unakutana nazo kutokana na kumuuguza Mzee Majanga?
Majanga mimi changamoto kutarejea. Na sababu ya pili nyingine kutembea, hatembei, inabidi nimpeleke chooni, kumwogesha namuogesha mimi mwenyewe. Ndio shida yangu kubwa hii, hata kulala matatizo, mbolea shida. Hapa kijijini munione mimi mwenzenu sina uwezo, na mimi nilizaliwa mwaka 42, lakini mpaka leo kumtunza mwenzangu namtunza tu kwa sababu ya ziki, lakini changamoto hii kwa kweli ninayo sana. Kula kwa shida, kulala huyu kwa shida, mafuta ya kupaka tabu, umeme mimi sina, wenzangu wote hapo wana umeme.
Pole sana, pole. Lakini hii hali yake aliyokuwa nayo sasa Mzee Majanga, yani ameanza akiwa huku ama alifika nayo?
Siku hiyo nimeona tu saa 1 ya asubuhi anafika na pikipiki. Sasa nilivyoiona pikipiki nilikuwa na furaha, nikasema Mungu we, Mungu labda ananisaidia. Kufika pale namkuta mkono mmoja sijui paralyze wa kulia mpaka sasa hivi, halafu kuona haoni, kusikia hasikii. Kweli tuliangusha kilio, hata jirani alikuwa hapo alinisaidia kulia kama msiba. Baadaye wakanituliza wale walimleta vijana wawili siwajui wa Dar es Salaam. Asema sisi tumetumwa tumlete huyu hapa, lakini sisi hatukai. Nikasema hamuwezi kuondoka, tumeamkiana, mumeniambia homa ya huyu kijana ndugu yangu. Wakasema sisi homa hatuijui, sisi tumeona tu tukuletee. Basi nikasema kwa hiyo mimi nashukuru mmeniletea mzigo wangu kuliko hamungeniletea. Mimi nasema asante, msiende, laleni. Na kweli walilala pale. Asubuhi siku ile nikachinja kuku yangu wakala. Asubuhi siku ile nikasaga mahindi debe moja unga na mchele debe moja, nikawakabidhi. Nikasema asante, Mungu awabariki kwa kuniletea mzigo wangu. Kwa hiyo ndiye ninao hapa, nipo hai hoi.
Sawa. Sasa
Mbona niliwahi kusema, nikamwambia mtu mmoja, nikasema jamani, mimi mwenzenu niende huko watangazaji wanaitangaza kwenye redio huko, mbona kuna wengine wanatangaza na mimi niende nikaombe msaada. Nikasema jamani, kijiji hiki mimi akinisaidii, je niishi vipi mimi? Walinikatalia, anasema we mama usiende utaipua moto. Basi na mimi sina jinsi, nimeamua tu kushikilia mzigo wangu atakapotaka Mungu hapa. Ye mwenyewe nimemuuliza, bwana we saizi una akili kidogo. Je, huku ulikokaa huna rafiki, huna nani na nani yule alikuleta? Asema mimi simjui. Marafiki anasema ninao lakini siwakumbuki. Na mimi njia ya kupita nashindwa. Nimebakia tu nimepokea mzigo wangu ndio. Hata hivyo penye natoka naendaga kuvibarua vya mahindi, watu wanaigoboa hawa, napata hela nanunua kasukari ama mboga, ndio nakula maisha yangu haya.
Mtazamaji wa WNT Media anakuona, na wengi wao pia ni marafiki zake, ndugu, jamaa pia wanafamilia waliokuwa sehemu mbalimbali. Kama anahitaji yani neno gani au una kitu gani ambacho unapenda kumwambia mtazamaji anayekutazama sasa ili uweze kuweka mazingira yao mepesi kwako?
Mimi mtazamaji aliyokuwa sasa, ninaomba tu msaada wa kunisaidia kumtunza huyu baba, kwa sababu pakulala ndi kama hivi kifungu kinavyofika, mimi nakijikongoje kulima, siwezi mbolea, ndio hivi. Hasa mahitaji makubwa ni hayo, maana yake ye mwenyewe alipo hapa hawezi kutembea mpaka umshike. Ndio hivi sasa. Na mimi ndiye nina miaka karibu ngapi, nimezaliwa mwaka 42, mimi sina nguvu sana saizi, ila changamoto hii kwa kweli ninayo sana kuhusu huyu baba.
Ishawahi kukutamkia kuhusu habari za wasanii wenzie ambaye ameshafanya nao kazi?
Hawa ananitamukia kila siku eti wapo huku wanaisha sijui na wanani, halafu na wasanii sasa wa nyumbani hapa vijana anawalalamikia kweli, lakini nawashukuru vijana walikujaga kumtazama. Hata mpaka leo mimi najua tu wale mlivyofika nyinyi, nafikiri wale walikuja kumtazama labda umepata taarifa. Maanake sija mimi sioni wananishughulikia kwa sababu hao vijana walikuwa wanakuja. Halafu na yeye anasema ati alikuwa Nature sijui na mwingine na Emedi sijui na mwingine na Msisiri, alafu na mwingine amekufa na Gabu huyu, na mwingine anasema amekufa eti nani sijui yeye anamjua. Akisema pale jina hili la usanii analalamika sana sana kila siku.
Mama, tutaomba utaje namba ya simu ili mtazamaji wa W1T Media aweze kuipata hiyo namba, kama ana chochote aweze kuchangia. Mtazamaji wa W1T Media. Na baada ya kutaja namba yake tutakwenda kwa mzee Majanga mwenyewe ambaye ana changamoto ya kusikia pamoja na kutoona. Tulimzoea anatazama, anasikia, anaona, lakini sasa haoni chochote. Hata hapa unavyomuona sio kwamba anaona, hapana, haoni chochote wala hasikii. Kusikia tunaongea naye kwa sauti sana, utasikia muda mchache ambao unafika. Mama, naomba utaje hiyo namba.
0747595920 0747595920. Jina langu Eva Rafael Luambano.
Tunaomba kama kuna lolote basi utamtafuta kwenye hiyo namba, na yeye ndio kama kiongozi wa kumuuguza huyu msanii mwenzetu. Mtazamaji, nitatumia sauti kidogo, naomba utanivumilia, maana nitatumia sauti kutokana na mwenyewe jinsi anavyosikia kwa umbali kidogo. Mzee Majanga.
Naam.
Shikamoo baba.
Marhaba baba.
Mzee Majanga, mimi ni mtangazaji wako, mtangazaji wa W1T Media.
Ndio.
Ambaye leo tumefika kukutembelea.
Asante sana. Na karibu sana.
Asante, asante. Mzee Majanga, kwanza pole. Pole kutokana na changamoto uliokuwa nayo ya macho lakini pia masikio, maana dada mtuambia.
Matatizo ya macho na wakaribisheni karibu sana.
Asante sana. Mzee Majanga.
Naam.
Tunajua una marafiki wengi ambao ulikuwa unafanya nao sanaa. Na wewe pia ni msanii. Tumewahi kukuona kwenye movie mbali na sasa umepitia kwenye hii changamoto. Kwanza natamani kujua kutokana na changamoto yako uliyokuwa nayo ya macho na masikio, kuna maumivu yote unayapata kutokana na hiyo hali?
Sana. Wajua kwa sisi wasanii, hasa wasanii wa Tanzania hii ya kwetu, wenyewe wanasema Tanzania ya Bongo, upendo wetu ni mchache na haupimiki, haupo upendo. Tunapendana tu, tukikutana habari nzuri basi, mkiachana hapo kila mtu anakushika lake. Kwa hiyo Watanzania, upendo wetu kwa wasanii na wasanii wenyewe, upendano kwa wenyewe kwa wenyewe, hatuna upendo huo, ila tu tupo tu, mi msanii, lakini upendo umepoa, hatuna. Nilivyosema upendo umepoa, tena sio umepoa, umepotea. Kwa nini nasema hivi? Sisi wasanii wa Tanzania hatuna mshikamano, hatuna umoja, tupo kila mtu kimpango wake. Hata hivi leo unavyoniona mimi nipo kimpango wangu. Kwa hiyo kwa maana nimetumia neno kwa upendo umepoa, yani haupo. Hatuna mshikamano wa kisanii kindakindaki, hatuna.
Kwa hiyo kwa maana hiyo Watanzania hatuna upendo kabisa wa dhati katika wasanii.
Sasa wewe kama mzee Majanga unawaambia nini wasanii ambao walikuwa hawajui changamoto ambazo wewe unazipitia?
Kwanza nakushukuru sana na nawashukuru sana watangazaji mliokuja kunitembelea. Kwa lugha nyingi naweza kusema Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina. Sawa baba, pole sana. Najua umesema haya kwa sababu ya maumivu uliyoyapata tangu ulipofika Songea na ukiwa na hiyo changamoto. Unawaambia nini wasanii ambao walikuwa hawajui chochote na sasa wameguswa kukusaidia, wameguswa namna ya kuweza kukufikia, unawaambia kitu gani? Unawaomba, yani unawaomba nini?
Mimi si jambo, hali yangu kama hivi, kuona kwangu shida, kila kitu kwangu mimi kwa sasa hivi ni shida. Kwa hiyo msanii yoyote mwenye kujitoa apendavyo anaweza akanitumia chochote, mimi nitashukuru sana na nitazidi kuomba sana. Mimi nakuwa kila mara mtu wa kuwa wa kuongea ukweli. Hao wote hao wakina Gabo Zigamba wengi yaani kama nitawataja utakuwa msululu. Tukimaliza kushutiana sijui nini nini shughuli zetu, tukimaliza tu mchezo mfanyaje
Umeisha.
umekwisha. Kwa hiyo kutembeleana inakuwa ni vigumu, kusabahiana mpaka muonane kama hivi. Kwa hiyo ukweli unabaki kuwa pale pale. Sisi wenyewe wasanii hatuna upendo wala umoja. Kwa hiyo hapa hakuna kinachomfanya Mtanzania athaminiwe na msanii. Wasanii wote hawanakuja chipukizi, wanasema wenyewe
Ndio.
wakaze sana sana sana, barabara zina kokoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wajitahidi sana kulinua gurudumu la sanaa ya Tanzania,
Sawa sawa.
na nawaombea sana sana zaidi ya sana, wakaze mbio sana,
Amina.
sanaa ikue iongezeke maradufu ya sababu bila sanaa kila kitu kimekufa Tanzania. Nchi zote duniani zimeendelea kwa ajili ya sanaa. Mfano halisi Michael Jackson.
Sawa sawa.
Unaona sanaa hiyo,
Ndio, ndio.
sio yeye tu, wasanii wengi katika Afrika na duniani wamesambaa na wameitangaza Tanzania kwa ajili ya sanaa. Kwa hiyo nawatakia kila na heri, sanaa isonge mbele, isirudi nyuma. Na kuomba mtangazaji huu ujumbe uwapelekee wasanii wote popote walipo, wakaze gurudumu la kuipongeza, la kuiendeleza sanaa ya Tanzania ikue, ikue, ikue zaidi na zaidi, ili tupate wasanii kila wakati na kila muda. Tusio na wasanii mpaka mtu akizeeka sanaa hana. Utakuta Mtanzania leo msichana akitoka kwenye sanaa Akirudi nyumbani siku mbili tatu, sanaa imekufa, hana sanaa. Kwa hiyo nakutakia mtangazaji, uwape changamoto wasanii wote popote walipo Tanzania, wakaze gurudumu wa kuieneza Tanzania kisanaa. Leo Tanzania inajulikana kwa sanaa.
Asante sana.
Mzee nani huyu? Kingi Majuto. Achana mzee Kingi Majuto, mzee huyu mngoni anapiga ngoma nani? Mzee Nyunyusa. Sanaa
Ndio.
kaenda mpaka wapi huko? Sanaa
Akina Mrisho Mpoto.
wakina Mrisho Mpoto. Sanaa.
Ndio.
Kwa hiyo naomba ndugu mtangazaji, wape changamoto wasanii wote popote walipo, waikuze sanaa ya Tanzania isonge mbele, sio idumae.
Asante, nashukuru sana.
Mimi nimeishia hapo ndugu mtangazaji.
Asante sana. Asante sana, tunashukuru kwa ushirikiano wako. Mzee Majanga, tunashukuru sana. Mungu akubariki sana.
Na mimi nasema asante sana, nawe Mungu akubariki sana kwa kunitembelea.
Asante, asante.
Kwanza nakushukuru sana sana zaidi ya sana.
Asante.
Kuwa na wazo kwa hilo la kuja kuniona.
Asante.
Mungu akubariki.
Usijali. Amina, amina. Ubarikiwe sana. Mtazamaji wa W1T Media, Philibert Raphael Luambano ameonyesha hisia zake. Tuipende sanaa, nchi bila sanaa haiwezekani. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia usiache kutufuatilia kila siku. W1T Media ipo kwa ajili ya kuletea matangazo mbalimbali. Leo tuko na Mzee Majanga na tutaendelea kufuatilia mambo mengine mengi. Asante, tuwe pamoja.